Taatiyahum saatu, au ikawajia saa, inatafsiriwa kuwa ni saa ya kiyama, au wakati mwingine ni saa ya kifo vile vile, au saa ya maangamizi. Kwa kifupi ni wakati wa kuwamaliza, ikiwa ni kiyama, ikiwa ni maangamizi, ikiwa ni kifo. Au taatiyahum, au kuwafikia saatu saa, baghtatan, ghafla, kwa kushtukiza, ikiwa ni kifo, ikiwa ni maangamizi, ikiwa ni kiyama, kwa kushtukiza. Baghta manake ghafla, hujajipanga, hujajiandaa. Tumefahamiana? Ndio baghta, ghafla. Na kule akasema la taatikum illa baghta, hakitakufikieni kiyama isipokuwa kwa kushtukiza. Hakuna taarifa. Taarifa ni zile zilizosemwa na mitume, alama zake zitakuwa hizi, zitakuwa hizi. Sasa tena ndo wakam min ayatin yamuruna alaiha wa hum muriduna. Nyie mnazipitia aya ngapi, alama mbalimbali, mna hamzingatii. Sasa shauri yenu. Au taatiyahum saatu, au ikawafikia saa baghtatan ghafla wa hum la yash'urun, na hali ya kuwa wao hawahisi kama hii ndio saa ya mwisho kwetu sisi. Na hakuna jambo baya kama hilo. Kitu ukijiandaa kinakuwa kidogo kina nafuu kuliko kama hujajiandaa. Ndio maana kimwendea mtu ghafla, bwana tumekuja bwana, tumekaa kikao huko, tumesema wanafamilia wote wachangie na kila family itoe 100,000. Kwa hivyo tupe 100,000 yetu. Unaambia ghafla namna hii, wa hum la yashuruna baghtatan, ghafla wa hum la yashuruna, nipeni muda bwana. 100,000 si mchezo kuitoa sasa hivi, ingawa kwa wengine ni si lolote chochote, lakini kwa wengine si mchezo kutoa 100,000 kwa ghafla, baghtatan wa hum la. Tumefahamiana? Inakuwa kama ndoa ya mkeka. Zamani watu wakiozeshwa ndoa za ghafla, unaambiwa vaa koti na kanzu ile yako mpya na nini safi, tunakwenda wapi baba? Usiulize. Ukifika msikitini wakuta wamekuja watu, unaambiwa pinda goti hapo. Haya, pokea mkono. Nini? Wewe itikia utakayoambiwa, sema naam. Nimekuozesha mwanangu Mapunda Mtwana kwa mahari tulokubaliana, sema nimekubali. Ndo yupi we? Usiulize ndo yupi. Yule mwenye domo kubwa nini? Usimtie dosari mtoto wa watu. Ile ndo sasa baghtatan wa hum la. Siku hizi hazipo hizo, zimeondoka alhamdulillah. No, mbaya zile zilikuwa zina matatizo, baghtatan wa hum la yashurun. Kwa hivyo itawafikia na wao hawahisi kama inawafikia. Qul, sema hadhihi sabili. Anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sema hii ni njia yangu. Watu wa tablighi hii pia wanaitumia sana. Hadhihi sabili, hii ndio njia yangu. Na sabili katika lugha ya Kiarabu inakuja kwa mudhakkar na muannath, lakini mara nyingi kwa muannath kwa sabili. Hadhihi sabili, sio hadha, lakini hata ingesemwa hadha sabili ingefaa bado, si muannath hakiki, lakini hadhihi sabili ndio sana. Qul hadhihi sabili, sema hii ndio njia yangu. Sabil ni njia, lakini mara nyingi sana si njia ya kupita kwa miguu, ni njia kwa maana ya method, yani njia ya kufata. Kama vile huyu njia zake za kufundisha ni zipi, huyu njia zake za kupata riziki ni zipi, sio njia za kupita kwa miguu, na ni zile mbinu na taratibu. Kwa hivyo unaweza kusema qul hadhi sabili, sema huu ndo utaratibu wangu, sema huu ndo utaratibu, lakini pia ndio hii njia yangu. Kwenye fani ya juu kabisa ya tasawuf, sabili na subuli inaleta maana pana zaidi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amenukuliwa akisema ulamau ummati ka anbiyai bani Israila, wanawavyuoni wa umma wangu ni sawa na manabii wa Bani Israila. Ikiwa hivyo ndivyo, wakasema watu wa tasawuf kwamba kila mwanachuoni anaweza akapita njia ya nabii fulani katika manabii wa Bani Israila. Kwa hivyo unaweza kupita njia ya Nabii Yahya, unaweza kupita njia ya Nabii Zakaria, unaweza kupita njia ya Nabii Musa, unaweza kupita njia ya Nabii Harun, unaweza kupita njia ya Nabii Isa katika yale maisha yako.
Wewe utakuwa huitwi nabii, lakini siku ya kiyama utakuwa na heshima kama ya nabii kwa sababu umepita njia yake. Kwa mfano, Nabii Musa alitupwa alipokuwa mdogo, akaokotwa, akalelewa, akawa mtu mwema. Sasa na akitokea mtu akatupwa, akaokotwa, akalelewa, akawa mtu mwema, amepita njia nabii gani? Nabii Musa. Nabii Yusuf alifanyiwa ubaya na ndugu zake, damu yake, akatupwa, akaokotwa, akauzwa, akalelewa, akaingia jela, akatoka, akawa mtu mwema. Kwa hivyo na mtu yeyote katika wanazuoni au wacha Mungu akipita kwenye mazingira kama hayo mpaka akaingia jela, akatoka, akawa mtu mwema, atoka akapita njia nani? Nabii Yusuf. Imefahamika? Ha? Nabii Yunus watu wake walimkataa, akatoroka, akenda akamezwa na chewa, alafu akatemwa katika ufuko mwingine, akapona, alafu akarudi tena, watu wakamkubali. Kwa hivyo ikitokea mtu kazama baharini, kafukiwa na shimo, sijui kafanyaje, kapotea, alafu baadaye akapona, akarudi tena, kapita njia nani? Yunus. Imefahamika? Kwa hivyo wale manabii wana njia zao zile subul. Sasa ukipita njia zile unapata daraja. Ndio na wewe siku ya kiyama unapata daraja la unabii, ingawa si nabii, wewe ni katika ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Tumefahamiana? Qul hadhihi sabili, sema hii njia yangu, ad'u ila Allahi, nawalingania watu kwa Mwenyezi Mungu, nawaita watu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa neno jingine nawaalika kwa Mwenyezi Mungu, njooni, karibuni, tafadhalini, njooni kwa Mwenyezi Mungu, mumwabudu, mfuate njia zake, anayoamrisha muyatekeleze, anayoyakataza muyaache. Ndio dawa hiyo. Nikwambia watu wa tablighi wanaipenda sana aya hii, ad'u ila Allah. Kwa hivyo lazima tufanye dawa, ndio njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwalinganie watu kwa Mwenyezi Mungu. Sasa unaweza kumkuta mtu mwanachuoni mkubwa lakini hafanyi kazi ya dawa. Anaweza kuwa anafundisha, lakini dawa ile ya kwenda kulingania watu. Manake zaidi wale unajua wako mashehe anawaangalia waliokuja msikitini tu. Wale waliokuwa wako nje ya msikiti hata habari nao hana. Wengine ni wanawe, wengine ni watoto wa ndugu zake, wengine shemegi zake, hata habari hana. Anatoka yeye na mkoba wake wa vitabu kwenda kufundisha, akirudi basi. Na hata akizungumza hawagusi kabisa watu wasioingia msikitini wala wasiosali. Yeye anazungumza na wale waliokuwemo tu. Sasa huyu anakuwa mfugaji si mwindaji. Mfugaji si mwindaji. Sasa dawa ni mwindaji, anakwenda anasema na wale walioko nje, au katika darasa zake na katika mitandao kama hivi anazungumza mpaka wale ambao hawako msikitini, anawagusa. Ndo kazi ya dawa. Tumefahamiana vizuri hapo? Dawa sio wale tu uliokusha kuwapata. Sasa sisi ndo tunashindwa na ibilisi. Ibilisi wanapomzungumza, kuna kitabu kimoja hicho nafikiria sana kutafuta nafasi kifundisho, kinaitwa Talbisu Iblisi, utatanishi wa ibilisi au mbinu za ibilisi. Ibilisi yeye wale waliokuwa washaingia kwenye matatizo hashughuliki nao tena. Kawapeleka watu kwenye madanguro, kwenye mabaa, kwenye wizi, wale hashughuliki nao tena. Wale anazidi kuwapulizia masikioni tu, uf, mbaki huko huko msitoke. Yeye anakuja kushughulika nao na kuja msikitini. Anasema da, ile darasa ya Sheikh Msaba haina watu wengi, nifanyeje? Niwavuruge wale. Kawaambieni yule CCM. Kwa hivyo msimsikilize yule anayekipigia debe chama chake, na hasa siku za kampeni. Unaona kazi? Anatafuta zile mbinu za kuua, kwa sababu yeye hashughuliki na wale waliokuwa wakishawapata, anashughulika na hao waliowakosa. Tumefahamiana? Au akiona ndo haiwezekani hivyo, asema ngoja nimwingie yeye mwenyewe. Anafundisha wanawake, alafu kuna mwanamke mmoja mjane hivi, kibonge cha mtu. Sasa Sheikh Msaba, unamuonaje yule? Kama utaonja pale, alafu mwenyewe ukipenda utaoa. Anakuja kuniingia mie sasa.
Anajua kishanivuruga mie kwa hilo na nyie mtafanyaje? Unasema shekhe gani wewe mzinifu? Tayari yeye anashughulika na sisi tuliokaa kwenye mstari, hashughuliki na wale waliokuwa kisha watoa. Sisi balaa letu ndio nataka nikifundishe makusudi kitabu cha sasa kwenye mambo ya redio na nini hichi cha Talbisu Iblisi. Sisi balaa letu aliyeko msikitini ndio tunamsakama. Anakuja mtu hapa anasema sala zenu batili nyie, makanzu yanaburura. Yule asiyesali kule wala shughuliki naye, anapita salamu alaykum wa alaykum salaam, wala vipi habari gani wala habari za siku. Huyo alikuwa msikitini huko anamzungumza kwenye msingi wa kanzu. Yule ananyoa ndevu sala yake batili, anazungumza habari za ndevu msikitini. Ananyoa ndevu kule na kinyozi yule ndevu wala hawaambii lolote wale. Kama angekuwa na dawa sasa mkataze yule kinyozi, ambaye usinyoe watu ndevu. Sasa kuja kumzungumza mwenye ndevu na soko na ndevu humu msikitini. Unaona? Yote anatuchezea Ibilisi. Ibilisi anatuvuruga sisi tuliokuwa tushafanikiwa. Waliokuwa hawajafanikiwa hana haja na sisi. Kinyume chake sisi tunavurugana wenyewe kwa wenyewe tuliofanikiwa. Asofanikiwa la hatuna haja naye. Hii ni siku moja mtu mmoja ananiambia mimi simpendi yule jamaa alfajiri akiswalisha anasoma kunuti, wakati barazani kwake nyumbani kwake kuna watu wanavuta bangi. Wala hajasema siku moja siwapendi hawa watoto wanavuta bangi hapa nitawafukuza. Anamzungumza imamu anayesoma kunuti alfajiri, kwa yeye ampendi, anataka amtoe. Mimi sipo kutetea kunuti wala kukataa kunuti, lakini nakuonesheni jinsi tulivyo sisi na alivyo Ibilisi. Tutamshinda vipi kama kabari yenyewe ndio hii? Tendeni, tutafundishana kila siku. Tumefahamiana vizuri hapo. Yeye anashughulika na wale aliowakosa, hashughuliki na wale aliowapata. Sisi tunashughulika na hawa tuliowapata, hatushughuliki na wale tuliowakosa. Ndio hapo anapotushinda. Qul hadhihi sabili, sema hii njia yangu. Ad'u ila Allah, nalingania kwa Mwenyezi Mungu, ala basiratin, kwa uoni au kwa busara. Basira ni kuona, sio kule katika aya tumesema alquhu ala wajhi abi yati basira, atarudi anafanyaje? Anaona. Ala basiratin, kwa kuona. Hii dawa ninaifanya kwa kuona. Wengine wametafsiri kwa busara. Ile basira wamesema ndio hii busara ya Kiswahili. Inawezekana basira ndio busara, lakini busara maana yake nini? Si kuona mbali. Kwa hiyo nafanya kazi ya dawa kwa uoni, sio kwa kubahatisha. Sifanyi dawa kwa kubahatisha, kwa kuona. Na kazi ya dawa ili uifanye kwa kuona na kwa busara, uwe na taarifa kwanza. Usiingie pahala hujui habari zake, halafu unaanza kuropoka tu. Inawezekana unaoyasema wala yahusiki pale. Ili uzungumze mambo yanayowagusa watu upate nini? Upate taarifa. Ndio maana leo tulikuwa tunazungumza, namtaja kwa wema marehemu almaarufu Sheikh Nyundo. Nimwambia mtu mmoja, nimwambia Nyundo kwa jinsi tunavyofahamu sisi hakuwa mwanachuoni. Katika orodha ya wanachuoni wala huwezi kumuingiza. Lakini katika orodha ya wanadawa huwezi kumwacha. Ni mtu ambaye analingania Uislamu kwa nguvu zake zote na kwa mbinu zote alizokuwa nazo. Na ni mtu aliyeitafiti jamii kwa kesi chake, anafuatilia mambo na akizungumza kitu anakizungumza kitu kipo kinatokea katika maisha. Jambo ambalo baadhi ya wanazuoni wakubwa wakubwa limewashinda. Lazima awe na fungu lake kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yad'u ila Allahi ala basira. Tumefahamiana? Kwa kuyaona mambo, kuyajua na kwa kutumia busara. Pia upime hili hapa nikilisema litapokewa vipi, hili hapa litafanya kazi vipi. Alipelekwa mkuu wa wilaya mmoja katika wilaya fulani, watu wake wengi wakati ule walikuwa na mabusha, na yule alikuwa daktari. Basi siku ya kwanza tu kawaita wazee, anasema nimekuja na nyembe zangu hapa, mimi ni daktari wa upasuaji wa mabusha, nimekuja na vyombo hapa vya kupasua mabusha sasa hivi. Kwa hivyo aliye tayari miongoni mwenu anyanyue mkono. Kila mmoja kauvalia kikoi, kaa mbele sitaki, kaa nyuma naumia.
Unapiga kuliko boga. Wakamwangalia, wakamwambia tupe muda kidogo. Wakarudi kaa kitako, walimpiga ndumba moja tu. Usiku ule ule alihama ofisi, hakukaa. Kwa sababu yeye sio ala basiratin, sio ala. Akaondolewa. Sitaki kutaja wilaya gani imetokea katika nchi hii ya Tanzania. Akapelekwa mwingine. Kufika wakamjia wale wazee na wakasema, na wewe unasemaje? Akasema, mimi sina maneno hayo, mimi habari yangu hiyo wala haiko. Mimi habari yangu hapa ni kuja kusaidia wilaya hii iendelee mbele, na zaidi kuwasaidia nyinyi mwe na mnaweza kukaa na wake wawili, watatu mpaka wanne. Akasema, wewe unatufaa. Wakamwombea dua na nini, akakaa. Alafu baadaye akaja na afisa wa afya mmoja, akamwita mtu mmoja akamwambia, unajua wewe huo mzigo ukiwa nao unakuwa kuwaingilia wanawake huwezi vizuri, unazuia. Lakini ukifanywa operation huo salama ukapona, mtaimbo wako utafanya kazi vizuri. Akasema kweli? Akamwambia basi twendeni. Akapelekwa, akafanywa kwanza, ta akaanza kujisifu, mimi mambo yangu safi. Wale wengine kila mmoja akauleta, na mimi pasueni, na mimi pasueni. Ala basira, ala basira, uongozi ala basira, dawa ala basira. Ukikosea busara, dawa yote inakuwa haifanyi. Unakwenda na jambo zuri linakataliwa, na anayekwenda na jambo baya linakubaliwa. Si zamani unapelekwa kudungwa sindano kwa daktari ile bingwa, ukifika pale hakuoneshi ile sindano. Anamwambia babako au mamako, jina lake nani huyu? Salum. Mwangalie huyu mzee wako, jina lako nani wewe? Salum. Wewe unasoma darasa la ngapi? Darasa la ngapi skuli? La tatu. Chuoni je, ushafika sura gani? Pia anatoa anapangusa nanipa basi basi ngoma imekwisha. Anakubabaisha kwa jambo jingine, lakini kazi yake ya kuchoma ishafani. Wale ni ala basira. Sio huyu unakwenda anaanza kukuonesha ule mshindano, alafu maji yanarusha juu hivi, unauona mrefu du, huu ndio utakaoniingia. Sio ala basira, huyu sasa anakutisha. Tumefahamiana? Hadhihi sabili adu ila Allahi ala. Halafu maneno ya mbele yanazidi kutuweka vizuri. Ana wa manittaba'ani, mimi na nini na wanao na anayenifuata. Mimi na aliyenifuata, si peke yangu. Kazi hii naifanya mimi tena kwa busara, kwa uoni, na mimi na kila aliyenifuata mimi, basi ndio njia yake apite hivi. Kwa hivyo si kazi ya mtume peke yake, kazi ya dawa ni ya kila aliyemfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ndio sisi. Kaisisitiza ana wamani, mimi na aliyenifuata. Kwa hivyo masahaba wapite hivyo, matabina wapite hivyo, matabi tabina wapite hivyo, maimamu wapite hivyo, na sisi sote tupite hivyo, kwa sababu tumemfuata yeye. Changamoto aya hii watu wengi wanaisoma, lakini katika kuifanyia kazi sasa ndo anakuja mtu anasema kilabu nari fi nari jahannama, anakutieni motoni nyie mlokuja msikitini. Alokwenda baa hajamwambia lolote. Hii kazidi, sio ala basira tu. Na ana wamani tabani, mimi na anayenifuata, yote aliyenifuata mimi, basi afanye hivi ala basira. Na ndio kazi ya dawa inavyotakiwa. Ana wamani tabani. Wa subhanallahi wama ana minal mushrikin, na utakatifu ni wa Allah na mimi si katika washirikina kabisa. Uislamu haukubaliani na ushirikina. Uislamu unaamini Mungu mmoja ni mmoja tu. Ushirikina katika maana ya kuabudu, na ushirikina katika mambo yale ya kichawi yanayofikisha kwenye shirki. Maanake uchawi nao mmoja katika makosa yake makubwa, unazama kwenye shirki. Hautaki kumwamini Mungu mmoja. Ule uchawi formula zake ni za kishirikina, shirikina. Kwa hivyo ukiingia kule tu Basi tena unaingia kwenye nini? Kwenye shirkina. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam hayumo humo na hayataki hayo. Na yoyote yule atakayefuata njia ya Mtume sallam kuwalingania watu, basi awe anajua anachokifanya na asiwe katika wenye kumshirikisha nani? Allah subhanahu. Wama ana minal mushrikin. Wama arsalna min qablika illa rijalan, na hatujatuma kabla yako we Muhammad isipokuwa wanaume. Nuhi ilayhim, tunawapelekea wahi, min ahli alqura, katika watu wa vijiji vyao. Aya hii niliwahi kumtajia, yuko mwanamke mmoja alikuja hapa, anatokea pande nyingine za bara, akadai kwamba yeye ni mtume. Sio alikuwa anakaa daraja bovu au wapi, lakini mimi nilikutanishwa naye mtaa wa Amani pale. Sema yeye ni mtume katumwa na Mwenyezi Mungu. Nikaambia wewe ni mtume ndani ya Waislamu au mtume ndani ya dini nyingine? Akasema ndani ya Uislamu, mimi Muislamu. Nikamwambia unaiamini Qur'ani? Akasema naiamini. Nikampa ya hii. Anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama arsalna min qablika illa rijalan, hatujatuma kabla yako isipokuwa wanaume. Sasa kigezo chako wewe cha unabii ni nani? Na wakati mitume ni wanaume, hakuna mitume wanawake. Na nikamwambia kama ingekuwa kwa mujibu wa Qur'an, kama ingekuwa kuna mtume mwanamke, basi wa kwanza angekuwa Bibi Maryam, mwanamke aliyezaa bila kuingiliwa na mwanamume yoyote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nani kafanya lile? Nani limemtokea lile? Na hakuna mahala Qur'ani ilipomwita Maryam kuwa ni nabii au mtume. Ilimweka katika orodha ya manabii wa daraja, lakini hajamuita nabii mahala popote. Bibi Hawa, mke wa Adamu aliyetuzaa sote, hadhi yake kubwa, ndo mama wa binadamu wote, hajaitwa nabii. Ummu Musa, mama yake Musa, alikuwa na imani kubwa mpaka akaambiwa mnyonyeshe mwanao, mtie kwenye kisanduku, mtie kwenye mto wa maji, jambo ambalo mwanamke kirahisi alifanya, akalifanya, hajaitwa nabii. Qur'ani imewasifu wote, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, na imra'ata Fir'aun idh qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa auhayna ila ummi Musa an ardihi, na tukampelekea wahi mama yake Musa mnyonyeshe, hakuitwa nabii pamoja na wahi aliopewa. We tukuite nabii kwa lipi? Hatukuelewana. Kaondoka pale kanuna, amepotelea mbali. Lakini ikiwa unasema kwa mujibu wa Qur'ani yetu, hatuwezi kukubali. Kama kwa mujibu wa akili yako tu na imani nyingine huko, hatuwezi kuingilia, lakini kwenye imani yetu hatuwezi kukubali. Wa marsalna min qablika illa rijalan, na hatujatuma kabla yako Muhammad isipokuwa nani? Wanaume. Nuhi ilayhim, tunapeleka wahi kwao, tena min ahli alqura, katika watu wa vijiji mbalimbali. Zamani dunia ilikuwa inakwenda kwa vijiji, miji ni kidogo sana. Dunia ilikuwa na miji kidogo sana, vijiji ndio vingi. Kwa hivyo vijiji ndio viliochaguliwa sasa kutengeneza kwa kupelekwa manabii, sio miji. Miji inatokea kama Misri ulikuwa mji inaandikwa alikopelekwa Nabii Musa, inawezekana. Lakini sana walikwenda kwenye vijiji kwa sababu dunia ilikuwa na vijiji zaidi kuliko nini? Kuliko miji. Miji ilikuwa ni michache. Hata ile Maka imeitwa Ummul Qura, mama wa vijiji. Kwa wakati huo haikuwa mji, ilikuwa ni kijiji cha Maka. Kwa hivyo mama wa vijiji. Katika watu wa vijiji hivyo hivyo, kwamba mtume atoke katika nafsi, ndio ile min anfusikum, kutokana na nafsi zenu. Harisun alayhi ma anitum, azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bilmu'minina. Sasa ile min anfusikum, watoke mle mle vijijini. Min ahli alqura, tena watu wa vijiji vile vile. Manake kuwa atoke mgeni aje waambie jambo watu inakuwa tabu, shida.
Ni mtu ambaye anazijua mbinu zao, anayajua maisha yao, anajua shida zao, anajua raha zao, ndo anayeweza kuwafahamisha wakafahamu. Wanasiasa hiyo wanayo sana katika uchaguzi. Umkitafuta mwenyekiti wa kijiji kule bara kuna uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, awe ni mwenyeji wa kijiji hicho. Mwenyekiti wa kitongoji awe mwenyeji wa kitongoji hicho. Huku kwetu hatuna ngazio, huku tuna masheha. Lakini na yule sheha akichaguliwa awe ni sheha wa hapo, mkazi wa hapo, sio yeye anakaa huko alafu anakuwa sheha wa hapa. Hawajui watu, hayajui mambo. Diwani naye achaguliwe kwamba ni mtu wa kata hiyo au wadi hiyo, huku tunaita wadi. Na mbunge awe mtu wa jimbo hilo, wa mwakilishi, na rais awe mtu wa nchi hiyo, sio mgeni. Kwa hivyo na wale min ahli alqura, katika watu wa vijiji hivyo hivyo, si kutoka mbali. Wangepata sababu ya kuwakataa kwamba wanatuletea mawazo ya kigeni, ingekuwa ni ukoloni. Kwani ukoloni unafikiri Afrika na Asia umekataliwa kwa nini? Moja sababu yake ni wageni wanaokuja kutawala. Ndio maana zamani wakati ule ndo Afrika Kusini haijapata uhuru bado, hapa Tanzania zilikuwa zinaimbwa nyimbo za hamasa za kumpinga yule kaburu kuondoka. Moja ilimbwa Afrika ya weusi, kaburu kutoka wapi? Maanake ile Afrika Kusini wenyewe ni weusi, we kaburu umetoka wapi? Umetoka kwenu Ulaya huko. Chako chako wewe, changu changu mimi. Iliimbwa zamani humo nyimbo kwamba wewe chako ni cha huko, nenda kakae Ulaya, na changu mimi ni changu mimi hapa Afrika. Kwa nini unakuja kunitawala? Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu angeleta manabii wageni katika miji, ingekuwa ni wakoloni, sio wazalendo, wazao wa pale. Kwa min ahli alqura, katika watu wa vijiji vile vile vile. Imefahamika? Imekuwa kama siasa. Afalam yasiru fil ardi, je basi hawatembei katika dunia? Fayandhuru, wakatizama, kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, vipi ilikuwa hatma ya wale waliokuwa kabla yao. Watoke watu watembee. Waliopinga mitume yaliwakuta nini? Firauni kilimkuta nini na utawala wake wote wa Firauna dhil autad alladhina taghaw fa aktharu fiha fasabba alaihim rabbuka sauta. Na Firauni mwenye vigingi, yani wasaidizi mbalimbali, ndio ilivyotafsiriwa pale. Alladhina taghaw fil biladi, wale ambao walitovukwa, walivuka mipaka, walifurika katika miji, wakajifanyia wanavyotaka wao. Fa aktharu fiha alfasad, matokeo yake wakakithirisha, wakafanya kwa wingi ndani yake uharibifu, ufisadi. Ndio huu ufisadi wa kujinyakulia mali, kujichukulia maeneo yote wakafanya na kutesa watu. Fasabba alaihim, akawamiminia juu yao rabbuka, mola wako, sauta adhabu, mchapo, mjeledi wa adhabu, akawapiga. Na ile nayo vile vile maana yake nini mjeledi pale? Maana ile adhabu imewapata sasa, wamefaranishwa na mnyama mkorofi aliyechezea mkwanja na wengineo, Namrudhi, nani na nani, tawala mbalimbali zilizofanya vibaya na Mungu akazimaliza. Basi hawatembei fayandhuru. Na hapa ndo tunazungumzia utalii wa Kiislamu. Utalii wa Kiislamu ni kutembea katika dunia, ukenda ukayaona mambo, sio kwenda Maka tu na Madina kwa ajili ya hija na umra. Ni jambo lipo zuri, limetajwa na ni nguzo katika Uislamu kwa mwenye uwezo, lakini vile vile akiwa na uwezo zaidi asafiri ende akatizame mambo yalivyotokea duniani. Sasa sisi bwana hatuwahamasishi matajiri wa Kiislamu wakati mwingine kwenda kutembelea katika maeneo mbalimbali. Anakwenda mtu kupumzika Ulaya, anakwenda Marekani, anakwenda sijui Japani, sijui anakwenda wapi. Anazo pesa, mwambie tembelea pia maeneo. Nenda Misri ukaangalie kule kwa Firauni na mapyramids yale. Nenda katazame Ashabil Kafi na mambo yao yalivyokuwa. Nenda katizame watu wa Adi na Thamud kule Yemen waliochonga majabali na nini na vitu kama hivi. Zunguka, angalia, tembea, kayaone mambo. Nao ni utalii unakubaliwa katika Uislamu, kwenda kuyaangalia mambo. Qul siru fil ard, sema nendeni katika dunia, fandhuru, mkatizame, kaifa kana, vipi ilikuwa aqibatu alladhina min qablihim, hatma ya wale ambao walikuwa kabla yao.
Wala darul akhirati khairun, na kweli mji wa akhira ni bora. Dari inakuja kwa maana ya mji na dari inakuja kwa maana ya nyumba. Hapa ni mji, Darus Salami, mji wa amani. Wala darul akhirati, na kweli mji wa akhira khairun ni bora, lakini lilladhina taqau, kwa wale waliomcha Mungu. Kwa waliokuwa hawajamcha Mungu mji wa akhira si bora. Na tumewahi kusema kwa certificate ya kuingia peponi ni ucha Mungu. Huwezi kuingia peponi kama si mcha Mungu. Aljannatu uiddat lil muttaqina wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard uiddat. Unaona kazi, mapana yake ni mbingu na nchi, lakini imeandaliwa pepo hiyo kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Ingawa cha Mungu una daraja la juu, la kati na la chini. Kwa ufupi ziko tatu, kwa urefu zinafika 9. Katika baadhi ya vitabu wanazuoni wanaziweka mpaka zinakuwa ngapi? 9. Lakini kwa ufupi tatu, cha Mungu wa daraja la chini, la kati na la juu. Ndio ile Jannatul Firdausi nuzula, ile Iliyuna, wama adraka ma Iliyuna, kitabun marqum yashhaduhul muqarrabun. Sasa ile Iliyuna ni daraja la juu kabisa, alafu kuna daraja la kati na daraja la chini. Sasa tumuombe Mwenyezi Mungu atupe la juu, na kama kukosa basi angalau la chini, lakini tusikose kabisa. Kuna jamaa mmoja alitania akasema, mimi hata nikipewa kazi ya kusafisha vyoo chooni nitakubali. Uko peponi kasafishe vyoo tu. Akaambiwa vyoo huko havina haja kusafishwa kwa sababu kinyesi ubani, mkojo perfume, marashi. Kuna nini tena? Hakuna uchafu wa kwenda kusafishwa huko. Vitu vyote ni vizuri. La laghwa fiha wala ta'thima illa qilan salaman. Haya bwana. Kwa hivyo ina maana wala darul akhirati khairun lilladhina taqaw, kwa wale waliomcha Mungu. Afala taqilun, je basi hamtii akilini mambo haya? Hamzingatii? Unaona akili inahitajika sasa hapa. Tunaposema kwamba akili haina nafasi, mbona akasema afala taqilun? Je, hamtumii akili kupima haya mambo? Kwa hivyo kipimo kikubwa ni akili. Ndio maana mwendawazimu hana hukumu hata ya kidini hana. Akiacha sala, akifanyaje, hajakoga janaba, chizi. Kwa hivyo akili ni kitu kikubwa na ni muhimu. Mbele anasema hatta idha staiasa rusulu, mpaka watakapokwisha kata tamaa mitume, wadhannu annahum qad kudhibu, na wakadhani kwamba wao wamekadhibishwa, wamepingwa. Jaahum nasruna, huwajia utetezi wetu, fanunaji man nashau, basi tunamuokoa tunayemtaka. Yani hapa Mwenyezi Mungu anasema dawa inaendelea kwa mitume, wanafanya kazi ya dawa mitume, hata idha staiasa, mpaka wanapokata tamaa mitume. Maana kwa pala, ya Rabbi, nishafanya kazi we, lakini tena hawa basi. Kama Mtume salamu alipo mwisho anaomba dua tu, tena hafanyi kazi ya dawa. Alipokwenda Taif akapigwa mawe, akapigwa mawe, mwisho aliporudi akasema Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Aliteremka pale Jibril akamwambia, bwana we, malaika wamekaa tayari tayari huko, we sema bwana, tufanyeje? Kama ni kukiangamiza kijiji hichi, tutakiangamiza sasa hivi, kimekufanyia utovu wa adabu mkubwa. Sasa mtume kesha wakati ya tamaa watu wa Taif, akasema lakini mimi natarajia kitakachokuja baadaye kizazi chao hakitakuwa kama hawa, kwa hivyo wasiangamizwe. Akasema Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mwenyezi Mungu waongoze watu wangu kwa sababu hawajui hawa. Ndio stai asar rusul. Kisha wakati ya tamaa sasa anamwachia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi ya dawa yeye sasa imefanyaje? Imekwisha. Kule akasema qul hadhihi sabili adu ila Allahi ala basira, kwa busara, ikiwemo hiyo ya kufika mahala ukapima ukaona tena sasa palipobaki ni dua tu. Hata watoto wetu wakati mwingine unasema naye unasema naye unasema naye, mwisho sema jamani, huyu mwanangu nishasema naye sasa palipobaki tumuombee nini? Dua. Ndio stai asa. Tumefahamiana? Zile mbinu zote umeshamaliza katika ile adu ila Allahi ala basira, umemaliza basi hapo dawa. Hata kiongozi mnamfanyia hivyo, Hatta idha staiasa rusulu, basi da'wa iendelee mpaka mitume walipokata tamaa, wadhannu annahum qad kudhibu, wakadhani kwamba wao wamepingwa sasa, wamekataliwa. Basi jaahum nasruna, huwajia utetezi wetu. Mwenyezi Mungu anasema hata mitume tunawapelekea utetezi dakika za mwisho, baada ya kufanya kazi we mpaka mwisho, kusema hapa ndio mwisho wa ukomo wangu. Fanunaji man nashau, basi tunaokoa tunaowataka. Na bila shaka anaowataka Mwenyezi Mungu ni wale waliokaa kwenye mstari, sio wale ambao hawajakaa kwenye nini? Kwenye mstari. Wala yuraddu ba'suna, wala hairejeshwi adhabu yetu anil qaumil mujrimin, kwa watu wavunja sheria. Mwenyezi Mungu anasema tukishaituma adhabu nenda, hakuna kucancel. Ni kama risasi ikisha kutoka kwenye bunduki useme hapana aleki, sijamkusudia yule, we risasi rudi, hairudi, ishachomoka. Na kama jiwe likichomoka kwenye manati lishatoka, sema sio wewe, sio wewe, wapi? Unairudisha tena. Mshale ukishachomoka kwenye upinde, mkuki, jiwe, mate ushatema pwala, kwa sababu hapa na aleki, sikusudia kutema hapa, uko rudi, yanarudi wapi? Wala yuraddu ba'suna, wala hairejeshwi adhabu yetu anil qaumil mujrimin, kwa watu wavunja sheria. Akishaituma Mwenyezi Mungu haina reverse, lazima ikapige tu kwa watu wanaovunja sheria zake. Anamalizia Mwenyezi Mungu kwa kusema laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, kweli hakika imekuwa katika masimulizi yao Yusufu na ndugu zake kule nyuma. Ndo him dhamiri hiyo inarudi kwa Yusuf wa ikhwati, pamoja na baba yao na mama yao. Ibratun, mazingatio, liulil albab, kwa watu wenye akili, kwa watu wenye ubongo wanaotumia akili zao. Hayo ni mazingatio kuhusu Yusufu na ndugu zake na wote, na habari za mfalme na yule Al-Azizi na mratul Azizi na wale walioingia gerezani pamoja naye, vyote kasasihim ibra. Nini mazingatio? Mazingatio ni jambo ambalo litakufaa wewe baadaye katika maisha yako, kutokana na jambo ambalo tayari limeshapita huko nyuma, ndio pana mazinga. Sio visa vya kusimuliana tu mkakaa burudani pauko pakawa, hapo zama za kale paliondokea fisi na sungura. Hata mle wakati mwingine wazee wanauliza, hadithi inatufundisha nini? Tusiwe wachoyo, tusiwe waro. Mnakumbuka mlipokuwa wadogo, mabibi na mababu wakifundisha zile hadithi? Sijui kama mnakumbuka, mimi nakumbuka mabibi na mababu wanapiga stories hizo. Siku hizi nafikiri imeondoka. Na alafu nadhani skuli vile vile kweko shuleni, toa hadithi. Nyie watu wa bara mnasema hadithi, hadithi, hadithi njoo, utamu njoo, uongo njoo, utamkolea. Wakisema hivyo. Sisi hatusemi hivyo, sema paukwa pakawa, hapo zama za kale paliondokea Abunuwasi na mtoto wa mfalme. Amnaanza hadithi linakwenda. Lakini mwisho wote kwa hadithi inatufundisha nini? Basi laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, imekuwa katika masimulizi yao ni mazingatio kwa watu wenye akili. Tumefahamiana? Ma kana hadithan yuftara, hayajawa mazungumzo au hadithi inayobuniwa ya uzushi tu, kakaa mtu hivi anatunga tu. Kwa kujibu kule, wa minan nasi man yashtari lahu alhadithi liyudhilla an sabilillah, wako watu walikwenda kununua hasa hadithi za porojo ili watu wasisikilize Qur'ani, wasikilize hizo hadithi zao za porojo. Ilikuwa ni mbinu ya kupambana na masimulizi ya Qur'ani. Sasa Qur'an inasema makana haditha yuftara, hizi hazijawa hadithi zilizobuniwa, si za kubuni, hizi za Abunuwasi au Bulicheka. Sijui kama mnakumbuka hadithi za Bulicheka. Bulicheka mumkumbuke, mnakumbuka Abunuwasi tu. Bulicheka yule alikwenda kajenga kibanda juu ya mti. Na mengine wagaga gigikoko sijui na nini, mahadithi tele, makana haditha yuftara. Nyingi zamani tukifundishwa sisi, Hazikuwa haditha yuftara zilizobuniwa. Lakini tasdiqa alladhi baina yadayhi, kusadikisha kile ambacho kiko mbele yake, yani yale yaliyotangulia, kusadikisha yaliyotangulia, kwa sababu vitabu vilivyotangulia vilitaja habari za Nabii Yusuf, hasa Biblia. Katika Agano la Kale habari za Yusuf zimetajwa, kusadikisha yale yaliyotangulia.
Na yale yaliyotokea kwa Yusuf yote kwamba na sisi Waislamu tunayatambua na sisi tunakwenda nayo katika ukweli. Tasdiq kwa maana endorsement, kusadikisha. Wa tafsila kulli shay, na ufafanuzi wa kila kitu. Tufafanue mambo yote sisi katika dini. Wa hudan, na mwongozo, wa rahmatan, na ni rehma, liqaumin yu'minun, kwa watu wenye kufanyaje? Kuamini, wapate vitu viwili, wapate mwongozo, wapate na nini? Rehma. Rehma wakifata Mungu anawarehemu. Mwongozo wajue la kufanya katika maisha haya ya dunia, likitokea tatizo wafanye nini. Kwa hivyo Qur'ani na visa hivi ni mwongozo na ni rehma.